Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.
Wasaidizi wake anawasili, rais akiwapungia mkono wale ambao wamejitokeza basi kumpokea katika uwanja wa ndege wa Mtwara. Na hii basi inaashiria kwamba kiongozi mkuu wa nchi ameshafika na viongozi wote nao tumeona wameshafika, na hii basi inadhihirisha kwamba zoezi hili linakwenda kukamilika. Kumbuka hapo kesho ndio itakuwa ni siku ya kumpumzisha mpendwa wetu hayati Benjamin William Mkapa katika kijiji cha Lupaso mkoani Mtwara, ambapo hivi sasa huko kuna inaendelea misa na tayari watu wameshajitokeza nyumbani kwa hayati Benjamin William Mkapa. Lakini hii inaashiria kwamba kama nilivyosema hapo awali, kama kiongozi wa nchi ameshawasili katika eneo husika, ni viongozi basi serikali kuwepo kule, na pia tunataraji hata viongozi kutoka nje ya nchi, hususan katika mikoa, katika nchi za jirani za kusini mwa Afrika. Na hapa nazungumzia Msumbiji, nazungumzia Zimbabwe, Angola, kwa sababu hizi zipo jirani na eneo, na kama unavyofahamu Tanzania imeshiriki sana katika mapambano ya kupigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika, na hata dibaji ya kitabu chake cha My Life My Purpose imeandikwa na Joaquim Chissano, rais wa zamani huyo wa Msumbiji. Sasa ndo msafara wa Rais Daktari John Pombe Magufuli unaondoka uwanja wa ndege baada ya kuwasili. Kumbuka leo mapema aliongoza Tanzania katika uwanja wa Uhuru kutoa heshima za mwisho, lakini pia alitoa hotuba ya kumuelezea, na hiyo ndo ndege ambayo amewasili nayo ikitokea Dar es Salaam baada ya shughuli ya leo asubuhi katika uwanja wa Uhuru, na hivi sasa msafara wake unaelekea basi kwenda kujiandaa zaidi na shughuli hizi za mazishi na hatimaye maziko hapo kesho. Nilikuwa nazungumza pia, tunataraji kuwasili kwa viongozi wengine kutoka mataifa mbalimbali. Taarifa rasmi tutaambiwa na msemaji wa serikali, lakini pia katibu mkuu wa Wizara ya Habari. Na hivi sasa picha ambazo naziona hivi sasa ni Lupaso. Hapa ni Lupaso, kijijini kwa marehemu hayati Benjamin William Mkapa. Nilikuwa nakwambia tunataraji pia tutapata taarifa rasmi kwa wale ambao watashiriki katika shughuli za mazishi na maziko kutoka nje ya nchi, lakini nilikugusia uhusiano uliopo mkubwa kati ya Tanzania na nchi za kusini mwa Afrika hususan Msumbiji. Nilikuwa nakwambia dibaji ya tawasifu ya Benjamin William Mkapa ya My Life My Purpose iliandikwa na Joaquim Chissano, rais wa zamani wa Msumbiji. Nao walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba tunataraji pia kupata viongozi kutoka kusini mwa Afrika hususan nchi ya Msumbiji ambayo si mbali sana na mkoa wa Mtwara. Na wakazi ni wengi wamejitokeza kadiri muda unavyozidi kwenda katika kijiji hiko cha Lupaso, wakazi wanajitokeza wengi. Hivi picha zinadhihirisha kabisa wakazi wakiendelea kumiminika, lakini pia wengine wakiwa wameshapata nafasi kukaa, wengi wanasubiri kuona mwili wa mpendo wao Benjamin William Mkapa. Na hapa ni kanisani, misa pia ikiendelea na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo tunakuletea matukio tofauti tofauti.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana Patikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.